Napenda tu niwaambie na watoa hofu watu wa CHADEMA. This is just another season of politics. Haya ni majira tu mengine ya siasa. Kwa lazima mazungumzo, watu wazungumze pale, watu wazungumze pale. But I can assure you, tutavuka salama. Na maturity, kupima kiongozi maturity. Sasa mimi leo nichaguliwe kuwa makamu mwenyekiti, labda Tundu achaguliwe kuwa mwenyekiti, nanunaje? Yaani watu wa CHADEMA wapige kura alafu mimi nanuna? Nanunaje? Lazima niangalie namna gani tutatengeneza mahusiano ya kufanya kazi pamoja. Full stop. Unanunaje sasa? Yaani unanunaje? Kwa hiyo na juzi nimesema hata kwenye vyombo vya habari, sikilizeni, msiogope. Hiki chama chetu kimepita kwenye mazingira na majira mengi, mengine yalikuwa ni magumu kuliko hata leo. Hakuna wakati mgumu. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, iliyokuwa ngumu kuliko vyote kama kumleta Lowassa CHADEMA. Amjui tu. Siku hiyo tulikesha kwenye kamati kuu, nafika nyumbani kwangu asubuhi nakuta watoto waenda shule. Yaani naingia ile asubuhi watoto waenda shule, unapishana nao, wanakuuliza kwani ulienda wapi? Siku hiyo tunamleta Lowassa CHADEMA. Na nyumbani tulirudi tukaenda kubadilisha nguo. Unaenda kubadilisha nguo, mke wako atengeneze chai, unarudi tena kwenye kikao. Nawaambieni, dhahabu ili iwe sawa sawa lazima ipite kwenye moto mkali. Chama ambacho kiko tayari kuchukua nchi, it must be tested. Lazima tuwe tested, na tukivuka salama tutaongeza maradufu imani ya Watanzania kwenye chama chetu. We must be tested. Hatuwezi kukaa na chama ambacho tunalea chama kama mayai, kwamba watu wakigombea hapa sasa chama kitavunjika. Chama kivunjika kwa sababu watu wanagombea. Then hatuko tayari basi kuwa chama dola. Lazima chama kiwe tested.